Karibu Tuzo Online.
Sisi TFF ambao kazi yetu kubwa ni kusimamia maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, lakini vile vile tuna wajibu kama taasisi kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wachezaji wetu, lakini tunalinda wadau wa mpira wa miguu ambao ndio jamii yenyewe ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo tulitazama hilo na tukaamua kufanya makubaliano na wenzetu wa Project Clear ambayo ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa karibu na wizara yetu yenye dhamana ya afya, na taasisi hii moja ya shughuli zake kubwa wanahamasisha masuala ya usafi wa vyoo na wanasema kwamba nyumba ni choo. Lakini kwenye hili tuliamua kuingia nao makubaliano rasmi kuhakikisha tunahamasisha jamii ya Watanzania kuweza kuchanja kwa maana ya ili janga ambalo tunalo la Uviko 19, kwamba sisi kama taasisi inayosimamia mchezo wa mpira miguu kupitia mchezo wa mpira miguu tuliona ni vyema na sisi tutoe mchango wetu kwenye jamii. Kwa hiyo hata unavyomwona hapa Madam Agnes ni jambo hilo kwamba kuhamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanaweza kuchanja kwa wingi. Wenzetu sisi huko tunaangalia mpira sasa hivi Ulaya huko wamerudi viwanjani kwa wingi, na sio kwamba tu wamerudi viwanjani. Huko nyuma tulikuwa tunaona mechi zao zinachezwa zikiwa tupu, lakini leo hii wamerudi viwanjani kwa sababu ya chanjo. Chanjo ndio imerudisha watu viwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati wenzetu wanarudi viwanjani, sisi huko Afrika ambao ndio tulikuwa tuko viwanjani tumeanza kutokuwa viwanjani. Na nyinyi ni mashahidi hapa, kuna mechi zetu nyingi hapa zimechezwa zikiwa hazina watazamaji. Na bahati mbaya waandishi wa habari, siku moja nikawa naona mtu kaandika pale akijaribu kuonyesha kwamba TFF ndo tumewaangusha. Hapana, kuna changamoto nyingi. Sisi tunapambana kila wakati kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi huko viwanjani, lakini imekuwa ina changamoto kubwa. Unaweza kuona mechi zetu nyingi zimezochezwa, hata timu zetu zilipoenda nje ya nchi huko wameshuhudia. Niliona juzi mechi kule Yanga wanacheza uwanja upo mtupu, wanakuwepo tu wale washabiki 100 au 150 ambao hata sisi wanakuwepo hapa, watu wanaruhusiwa. Lakini tulienda Kongo kule RDC, si ndio Ndimbo, mechi ilikuwa na yenyewe uwanja mtupu, waliokuwepo Djibouti wanajua. Na sasa hivi tuna mechi nyingine ambazo zinakuja za kimataifa. Tumekuwa tunafanya mawasiliano na FIFA pamoja na CAF ili mechi zetu ziweze kuwa na watu viwanjani, lakini hadi sasa hivi bado hatujapata hiyo ruhusa ya mechi hizo kuwa na watu viwanjani. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, lakini na wamekuwa wanatoa sababu nyingi. Kwa hiyo tukasema na sisi sasa tuna nafasi kama waandishi wa habari, taasisi kama TFF kwa kushirikiana na mamlaka za nchi ambazo zimepewa majukumu hayo, kuhakikisha kwamba tunahamasishana tuweze kuchanja. Naamini tukichanja kwa idadi kubwa, maana yake itasaidia pale tunapokuwa tunaomba watu warudi viwanjani, itakuwa ina maana kubwa hususan kwenye mechi za kimataifa. Na sisi na Project Clear tumekubaliana kwamba watu 100 wa kwanza maana yake watapata tiketi za kuingia bure pale. Wataangalia utaratibu na watasemea vizuri, lakini sio tiketi tu, vile vile watapata zawadi nyingine wale watu 100 wa kwanza ambao watakuwa wamefika kwa ajili ya kuchanja kesho, na naamini kwamba watu wengi watajitokeza kuja kuchanja ili pale tutapokuwa tunapeleka hata maombi ya kuomba hizi mechi zetu za kimataifa ziwe na watazamaji, basi tunakuwa na cha kusimamia. Lakini vile vile kwa maana ya nchi ina maana kubwa pale mechi za kimataifa zinapochezwa bila watazamaji tunapoteza kwa maana ya mapato. Kwa hiyo tunayumba kiuchumi kwa maana ya vilabu vyetu, lakini hata timu ya taifa yenyewe huko nyuma tulikuwa tukicheza hapo mechi imejaa uwanja mnapata hadi shilingi milioni 500 ambazo mwisho wa siku zilikuwa zinasaidia wachezaji kwa maana ya posho, kwa maana ya accommodation, kwa maana ya usafiri wa kimataifa. Lakini kwa kutokuwa na watazamaji vitu vyote hivyo tunakuwa tumevipoteza. Kwa hiyo sisi wote tunaamini kwamba kupata watu viwanjani ni jambo kubwa, lakini vile vile hatuwezi tukalipata kirahisi pale tunapokuwa tunaonekana kama nchi tumechanja kwa idadi ndogo. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa, lina maana kubwa kwenye nchi, sio kwenye mpira wa miguu tu.